Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya mjadala wetu nikiwa na Joyce, Husna pamoja na Gertrude. Na kabla ya kuchukua pumziko, nimetoa hoja hapa, mbona hatimiliki zinafichwa? Mbona wengi wote waume na wanawake wanaficha? Ni nini ambacho kinafanya hati miliki zinafichwa? Sijui tuanzie na Gertrude ama Joyce ama mwenye tu mna uhuru yeyote anaweza anza. Mbona hati miliki zinafichwa? Utapata kwamba labda umenunua kipande cha ardhi mahali, lakini hutaki kumwambia mwenzio. Hata watoto pia hamwambii. Labda utaondoka baadaye ndio itakuja kubainika kwamba kumbe watoto wamehangaika hiki kipindi chote, hawana hata mahali pa kujenga, na mzazi alikuwa na kipande cha ardhi mahali akaacha, hata wengine wamenufaika. Mbona hati miliki zinafichwa? Ni kutojua? Ni ubinafsi? Ama shida iko wapi? Wana NLC labda huenda ndio wamelala. Wizara ya Ardhi, serikali ya kaunti, watu wafao pia labda ndio hawaelezei wananchi kule kwamba hati miliki ni stakabadhi ambayo haifai kufichwa. Shida iko wapi? Tuanzie na Joyce.
Agnes, sana sana naona hatimiliki kufichwa labda inaweza kuwa jambo la kiubinafsi. Ha? Nasema hivi kwa sababu gani? Watu wakiingia kwenye ndoa kuna sheria za matrimonial property. Unaona? Sasa kuna wale ambao waliingia kwenye ndoa na tuseme cheti zao, I mean, hatimiliki zao za ardhi ama property, vitu kama hizi. Na hiyo sheria inasema kitu ambacho uliingia nacho kwenye ndoa ni chako. Ile ambacho mlijenga mkiwa pamoja ni chetu.
Ndicho chetu sasa.
Kwa hivyo unakuta wengine wanaficha kwa sababu labda wanashuku mwenzao, sijui, labda wenzangu watanisaidia kuchangia kwenye hii maongezi. Kama wanashuku mwenzao ataenda alibadilishe ama muibie ama taki ajue haswa ako na mali inatoshana aje. Unajua kuna changamoto nyingi kwenye ndoa. Kwa hivyo hii swala na kutokuaminiana pia.
Na kuna kutoaminiana pia. Hasara iko wapi ya kuficha stakabadhi muhimu ya aina hii, Husna?
Hasara ni nyingi kwa sababu mfano mmoja mwenye ile hatimiliki ya age, hasa process ambayo tumeongea tayari ya kuweza kurithi inakuwa ngumu sana. Na ukiangalia sana process ya urithi tayari tumetambua kuwa ni ndefu, lakini kuna pia process ya urithi haifuatiliwi kabisa, kumaanisha ile familia itapoteza mali. Zaidi pia ni kusema kuwa labda ni ubinafsi, pia ni tamaduni zetu, kwa sababu sote huficha vitu vyenye thamani. Sana sana tunapenda sana kuficha. Ukiona mama ana dhahabu kwa ile tamaduni ambayo natoka, dhahabu inafichwa mbali sana, ndio mtu asiione, na sio kitu cha kuoneke, ni kitu cha thamani.
Kwa sababu ni kitu cha dhamani.
So hiyo ni pia upande mmoja. Lakini zaidi pia ni kutojua, kwa sababu watu wangejua pia, labda we ukiaga ama ukitaka kufanya transaction yoyote, ni vizuri upate elimu, upate kujua nini itafanyika baada ya hapo. So ndo nasema labda kutokujua pia inakuwa na hiyo changamoto. Lakini nataka kutoa mfano mmoja kwa sababu tumeona kuna registry nyingi ambazo zinaweka hatimiliki za watu sana. Watu wanaenda process yote na nguvu yote na wanataka haki yao. Wakishapatiwa ile hatimiliki inakuwa ugumu kwenda kuichukua, kwa sababu tumeona katika sehemu za nchi ya Kenya kuwa watu wanaua wazazi wao kwa sababu ya hicho cheti ili wapate kurithi kabla, yani mzazi akifa, kwa sababu sasa ule baba ama yule mzee ama yule mama anaiacha kule ndio iwe na usalama. Wanaona usalama uko zaidi wapi?
Kule
Kwenye registry na kuiweka yeye. Kuna wengine hata upeana mawakili wao ili waweze kufanya nini?
kuwahifadhia.
Kuwahifadhia, ndio. So mimi naona kuna changamoto nyingi ama ni kutojua kwa ukubwa, lakini sote tunaelewa, hata sisi wa mama. Najua kuwa Agnes, hiyo saa yako ukiitoa nyumbani huiweki ovyo ovyo, kwa sababu ni kitu cha thamani.
Ni kweli lazima uweke mahali pazuri.
Mimi nafikiria hivyo. Naam.
Na hapo ni kweli. Sasa ningetaka pia Gertrude, kwa sababu wewe uko ndani ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi, Ni wakati mnapoandaa warsha, wakati pia muna kama, hata kama ni semina zile warsha, wakati mnatoa mafunzo kuhusiana na maswala ya ardhi pamoja na pia watu wafahamu kuhusu zile haki, sheria na sera ambazo zipo, mnawaelimishaje wananchi kuhusu umuhimu wa kuwa na kile cheti na pia umuhimu wa kuweka wazi na kuambia jamaa kuhusu kile cheti kwamba kipo, kwa sababu wakati ulipokuwa unaking'ang'ania labda ulihusisha jamii, kwa sababu pia kuna zile fedha ambazo zinahitajika. Wananchi wana ufahamu wa kutosha, wana maelezo ya kutosha pia kuhusiana na hivi vyeti?
Asante. Tunaendelea na hiyo maelezo, lakini kwanza nataka ijulikane ya kwamba kuna hiyo kuongopa sana tuko nayo katika nchi ya Kenya kwa jamii. Kusema kwamba kuwa na ardhi ni kitu emotive. Hiyo inatumika sana na mimi nimekataa. Nasema tuseme ardhi na kupata hiyo makaratasi ya ardhi ni muhimu sana, ni kitu ya kufurahisha, ni kitu ya kusema tuko na ardhi, tuko na baraka sana nchi ya Kenya. Even hizo natural resources tuko nazo za aina tofauti, ni kitu ya kufurahia, ni kitu ya kusema, ni kitu ya kutubariki. Hiyo fikira peke yake imeleta a lot of conflicts kwa jamii yetu, imeleta even violence, imeleta vile Husna amesema, sijui kama mmeenda pwani mkaona hii kuna stickers watu walikuwa wanafundisha watu wanaweka, inasema uzee si uchawi. Kuna wanawake wanadhulumiwa sana, hata wanauawa ili watu wachukue mashamba yao. Ni kama imekuwa kuuawa watu kusababisha hiyo ndio desturi yetu, lakini sasa inatakiwa tuanze kufikiria kupata hiyo cheti ni baraka, ni mwanzo wa kupata mali ya aina fulani, na kwa kuelimisha watu haitoshi. That is why tumeshikana na IGAD kwa National Land Commission, tunaanza hii kutengeneza rules za jamii. Rules za jamii, hata wanawake watakuwa included. Hata kwa hiyo process we are involving Gender Commission, a representative to make sure na tunaanza Turkana with IGAD, tunaanza Turkana and West Pokot, tunatengeneza sarafu ya jamii. Sarafu ya jamii, wawe wanajua wakipata cheti au matatizo yoyote ya kupata cheti au matatizo yoyote kuhusu ardhi na natural resources, kuna zile process wanaweza kufuata, kwa sababu sheria yetu sasa na katibu yetu inasema ardhi ni ya mwananchi, ardhi ni ya yule mama, ardhi ni ya yule anateswa, yule mdhaifu, ni ya kila mtu. They are the owners of the land in the community land areas. Kwa hivyo ndio wanaketi kwa meza waseme tunataka kutumia hivi. Kwa hivyo watajuaje vile ya kujua tunaenda kwa registrar, tunaenda kwa surveyor, tunaenda kwa court, tunaendaje? Tunawatengenezea hiyo serafu. Hiyo serafu ni yao. Serafu very simple, inaeleweka, tuta translate hata kwa Kiswahili, wawe wanaweza kujua vile ya kufanya wakati wanatatua.
Unamaanisha sera.
Yes.
Haya, asante sana. Pia kuna wakati tunapozungumzia, kwa sababu hapa kwenye takwimu nilikuwa nimeonyesha kwamba stakabadhi kuonyesha umiliki halisi ni kwamba 9% wana hati miliki pamoja na stakabadhi zingine ambazo zimeidhinishwa na serikali. Huku nje watu wameona vijimambo, vituko. Hizi stakabadhi zingine ni zipi? Joyce, ningetaka pia ugusie hili. Hizi stakabadhi zingine, kwa sababu utapata kwamba mtu atasema nilinunua kipande cha ardhi lakini sikupewa hati miliki, kuna cheti nilipewa, lakini mambo yanakuja kugeuka baadaye kwamba kile cheti unachosema ulipewa hakikuwa halali. Ni stakabadhi zingine zipi ambazo zimeidhinishwa na serikali kuonyesha wewe ni mmiliki halisi wa kipande fulani cha ardhi?
Asante sana Agnes. Stakabadhi ni moja, ni hati miliki. Kwa hivyo hata kama kuna mtu ambaye aliuza sehemu yake ya shamba na akagawia mwenzake, wanahitajika kuingia, kama tayari mwenye muuzaji alikuwa na hati miliki, anahitajika kuingia kwenye Land Control Board ndio aweze kufanya kueleza kwa Uza sehemu ya hiyo shamba ndio mwenye alimuuzia aweze pia kupata hati miliki yake. Lakini unaweza kuta kuna watu wengine ambao ni bandia, wanajifanya kuwa wanafanya na wizara na wanadanganya watu, wanatapeli watu hapo nje. Kwa hivyo tunaambia watu, wakati mnataka kununua shamba, tafadhalini ingia kwenye ofisi ya lands, ujue kabisa, ufanye due diligence, ujue kama mwenye anakuuzia ndio mwenye hiyo shamba kweli ama uongo. Kama ako na hati miliki, fanya search. Sasa hivi tuko na platform ambayo unaweza kufanya search uhakikishe kuwa mwenye anakuuzia ni mwenye hiyo shamba.
Sasa umesema vizuri, shikilia hapo. Wakati unapofanya huu ukaguzi, wakati unapojaribu kuhakikisha kwamba kile cheti ama ile ardhi ambayo Husna ananiuzia haiku imenunuliwa na Gertrude, mwingine pia anajipata mimi kwenye orodha niko nambari 5. Mama wa kijijini ambaye hata hajasoma atawezaje kufanya huo ukaguzi?
Swali nzuri, na tuko na changamoto hapa. Kwa hivyo sasa hivi wizara iko kwenye harakati ya kuhakikisha, wakati tulifanya rollout ya hii kufanya search online, pia tulifanya rollout ya kusensitize wale watu wako mashinani, na tulienda even one step further hata kusensitize kama watu kama wale wenye wako na masaiba cafe kwenye hizo sehemu ambazo watu wanakaa, ndio waweze kusaidia wananchi ambao labda hawawezi kufika kwenye ofisi ama ofisi iko mbali. Kuna sehemu zingine ofisi ya mashamba iko mbali, lakini pia kwenye mtandao hapa pia unajua ina mambo mengi sasa hivi tunaenda kwenye online, ni digitization saizi, and ni kweli ina changamoto, lakini imeweza kusaidia mambo mengi sana.
Mambo ni dijitali sasa.
Hapa kwenye mashinani utashangaa sana, wamama wengi wako na simu, kama wanaweza kufanya transactions za M-Pesa, tunawaambia pia mnaweza ingia kwenye mtandao mpate hizi procedure, na pahali hamtaweza kuelewa tuko na maafisa on the ground ambayo wanawasaidia kuelewa. Kwa hivyo tukifanya hivyo, hii pia inatusaidia, hii digitization pia inatusaidia kujua haswa ni wanawake wangapi sasa hivi wako na hati miliki. Hii harakati ya digitization na mwenzangu hapa Husna na FAO organization yao tumeweza kuanzisha hii digitization program, na Nairobi and Murang'a ilishaenda live. Sasa hivi tuko kwenye kaunti zingine tukiendelea, na tushaongea na wenye wanaendekeza hii kazi kutupatia real data ya how many women actually wako na title deeds, wale ambazo wako na wanaweza kurithi, ndio tusiongelelee percentages. Eventually tutakuwa na concrete numbers, data ambayo tunaweza kupea. Sasa tutaongelea 1% ama 2%. By the end of hii program, we will have real data. Yes.
Tunatumai kwamba mambo yatakuwa mazuri, angalau mwanamke endelea kujivunia. Sasa hapa Husna, ningetaka pia ugusie hili kwa sababu wewe unatangamana sana na yule mwanamke maeneo ya mashambani, maeneo ya mashinani. Ni kipi ambacho bado kinawafanya wanawake wengi wakati wanapoendeleza shughuli ya kupata, kwa sababu kupata hati miliki sio siku moja, ni shughuli ambayo inachukua muda. Mbona hati miliki ni shamba ni lako, lakini jina ambalo litasajiliwa sio lako. Ni kipi ambacho kitanipelekea nifikie hapo? Na iwapo labda hata jina langu litawekwa pale, linaambatana na jina labda ni la mume, la kaka, la baba ama la jamaa mwingine kutoka familia wa kiume. Ni nini ambacho ni kutotoa hatujiamini ama shida iko wapi?
Shida kubwa, acha nianzie hapo. Shida kubwa ni tamaduni, kwa sababu tamaduni nyingi za Kiafrika tunapea kipaumbele ya kiume, na zaidi kuwa ni kusema wao ndio wana majukumu makubwa kuweza kuangalia familia hiyo, ikiambatana kuwa ni mke, ni mtoto wa kike, na labda hata mamake mtu mzima pia huwa kijana anachukua hilo jukumu.
Jinsia ya kiume.
Hiyo ni moja. Pili zaidi, na zimetajwa hapa na kila msemaji, ni kuwa ni kutoelewa. Sheria inatambua mke na mume, na mke kwa kuwa mama, mke kwa kuwa mke, mke kwa kuwa dada, mke kwa kuwa mtoto wa kike ama mtoto wa wazazi wake na kadhalika. So tayari hiyo inakupea nguvu nyingi, lakini wangapi wanaelewa hilo?
So tutapata kuwa tamaduni zilizopitwa na wakati zinazidi. Na zaidi, na labda tu kuleta ile kichekesho kidogo hapa, tunawapenda waume zetu, tunawapenda makaka zetu na tunawapenda baba zetu. So tunajaribu sana kuhakikisha kuwa wanavyosema Kiingereza masculinity tunaipea nguvu yake, ingawa hatuwezi sema ni kitu cha kufurahia kwa hapa. So hizo tamaduni ukiambatana na haya mapenzi tunao kwa jinsia ya kiume ndio kidogo inaleta zile changamoto zaidi. Lakini sheria iko na uwazi kabisa na kila mtu ana haki, either mke au mume. Na zaidi ni kuwa pia hata ukipata katika masuala ya uzalishaji, tumetangulia mbele tukasema kuwa asilimia kubwa ya wanawake ambao wanaweza kutumia shamba ama kumiliki shamba wanazalisha zaidi, ni asilimia kubwa kwa wanawake. Lakini baada ya kuzalisha, swala la biashara kutokea hapo kwenda mbele linaachiwa bado nani? Wanaume. Na mikakati imewekwa tofauti, shirika letu limeweka mikakati tofauti ya kuweza kuinua yule mama kuelewa na kuelewa kuzalisha bora, lakini pia kuhakikisha kuwa lile lilizozalishwa linaweza kuwa na nutrients ya kutosha na kuwa na kufika sokoni, na pia kuwezesha yule mwanamke kuweza kujua namna gani ya kuweza kufikisha sokoni ili apate kuuza na apate kuweza pia wanasema zile skills za kuweza kuhakikisha kile kipato anachopata anatumia kwa njia njema. Sote tutatambua kwa mwanamke kwa uwezo mkubwa, wanavyosema kwa ule msemo kwa ukifundisha mama umefundisha jamii nzima. Na tunajua wazi pia wanawake kwa maumbile hawana uchoyo, so inakuwa rahisi kuwa ukimpea mama ile power ama kile kipao cha kuweza kuelewa namna ya kuzalisha na kuuza na kuhakikisha kutumia zile pesa, tunajua wazi kuwa bado itarudi kwa nani? Kwa jamii, kwa njia inayotokea, sio tu kwa upande wa pesa, lakini pia kwa upande wa lishe bora na maendeleo, kwa upande wa kuhakikisha kuwa kila kilicho na maendeleo mema kwa watoto wake, kwa mume wake, kwa kaka zake, kwa baba zake kimeweza kufanikiwa. Na hiyo ni maumbile tunasema, na tukizidi kuhimiza itakuwa vyema. Na labda niongezee tu, tunavyojadili haya, kuna kongamano kubwa la kimataifa wanaangazia masuala lile la convention ambayo ilipitishwa wakati ya Beijing, sasa ni miaka 30, kuangalia labda tumefikia wapi kuhamasisha na kuhimiza mwanamke katika majukwaa yote, majukwaa ya kisiasa, majukwaa ya kiuchumi, majukwaa ya kijamii. Sio swala tu la kutumia na kuzalisha kwa ardhi, la labda pia kwa swala la kuhakikisha kuwa yale maoni, yale decisions zinaweza kupitiwa, ni kuwafikia na kuweza wao pia kuwa katika ile meza ya kuweza kutoa hizo decisions. So
Asante sana. Na pia hapo katika kumwezesha mwanamke ili afahamu haki zake na pia apate nguvu ya kujipigania katika kugawanya mali. Hapa kuna swala la wale ambao wanatalakiana, na katika kugawanya mali hata mahakamani sheria pia inasema kwamba, kwa sababu kuna sheria pia ambayo inasimamia shughuli hiyo yote, uonyeshe ushahidi ya jinsi ambavyo umechangia. Labda mimi sikuwa naenda kazi, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwalea wale watoto, ambacho ni kibarua.
no. Ndio.
Sasa mimi pale nitaonyesha ushahidi uko wapi kwamba nilichangia katika kununua ile ardhi. Sheria yenyewe pia inatufunga kwa kiwango fulani. Changia kidogo pia wenzako pia watachangia kidogo.
Sifikiri kama kweli sheria inapinga kiasi fulani, kwa sababu hapa ni ushahidi unaopelekwa mahakamani.
Sasa hapo mimi nilikuwa mama wa nyumbani, nilikuwa natoa ule mchango wa kuwalea wale watoto, nitatoa ushahidi gani
Tayari ushatoa ule ushahidi.
wa wale watoto?
Yes.
Wewe umekuwa nyumbani, umepikia mume, ukienda kazini anakaa smart, anakuwa na akili yake imetuliza.
Mume atasema kulikuwa na mfanyakazi.
Wanasema kabisa katika dini yetu tunasema oeni mpate utulivu. Sasa tayari anayempa utulivu yule mume ni nani? Ni yule mke. So hilo ni moja. Kulea watoto, kuhakikisha wanakaa kwa njia nzuri, wana lishe bora, wanaenda shule kwa njia safi na nini, inakuwa pia na utulivu fulani. Tayari hiyo inaweza kutumiwa kama ushahidi.
Ushahidi. Haya, Joyce pia?
Pia huyo mwanamume tuseme kama yeye ndio alinunua,
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaenda kazini.
Labda alikuwa anaenda kazini ama alikuwa na biashara zingine pia.
Labda alikuwa anaenda kazini, labda yeye ndiye alinunua. Kwa hivyo kama tumefika pale kotini aseme mimi ndio nilinunua nyumba. Lakini huyu mwanamke anaweza sema wakati ulikuwa unaenda kazini nilikuwa nalea watoto na nilikuwa nakutunza wewe ili ukue kwenye hali ya kuweza kuenda kazini na utulivu ndio uweze kutulinda sisi. Kwa hivyo hiyo pia ni kuchangia indirectly. So kunaweza kuwa na direct na indirect. Direct ndio hiyo sasa, labda kama bibi mwenyewe pia alinunua aseme oh, mi nilitoa hela fulani nikaongezea juu yako ile ulitoa na tukaweza kununua hii kipande fulani.
Kipande fulani cha ardhi.
Anaweza toa sasa tuseme evidence, ushahidi kuwa alichangia, whether kama ilikuwa ni hela. Kama alikuwa anabaki nyumbani na bwanake ndiye alikuwa anaenda kazini, jamani, nani alikuwa ameweka nyumba kama sio yeye?
Ni yule mwanamke na ni kibarua, si rahisi.
Na ni kibarua.
Yeah, na kuongezea hapo, ndio tunasema kwa ile sera ya taifa tunasema lazima tuangalie hizo gaps kati ya processes zetu na sheria zetu na sera zetu zile zinachangia hiyo ugumu wa kufanya hizi haki za wanawake ziwe a reality. So kwa sababu kuna hizi gaps kama ile umesema na ile dada zangu hapa wameeleza, haitoshi tuwe na hiyo sheria. Tukiona kuna gaps fulani, tunajua court wameshaamua vile wanasema, lakini inatakiwa tuweke kwa sheria, tuweke kwa sera ya taifa ili iweze kuchangia na kusaidia wamama kujua kwamba vile baba anatuzwa na mama, hata hiyo amechangia, amechangia kutengeneza mali, hata anachangia kwa zile mawaidha zake, na anaweza kusaidia sana akiwekwa kwa hiyo meza ya jamii, hiyo meza ya familia, kuchangia kutengeneza mali. Kwa hivyo ndio tumeweka hiyo kwa hiyo sera ya taifa ya 2 years ago ile tumepatia national government tuangalie hizo sheria. In addition kuna ile affirmative action tumeweka hapo, lazima wanawake wapatiwe allocation of land like in the National Land Commission, that is our responsibility. Inatakiwa tuangalie is under the ambit of affirmative action, wanawake wengi wapatiwe mashamba. Si lazima tungoje mpaka wajitafutie. Tunaweza kufanya hivyo as an ambit of affirmative action, hata wao wapate. Wakipata, hata mume amepata. Na we need to sensitize our community wajue hiyo. Wakipata ni jamii yote, vile Husna amesema, kwa sababu sasa ataenda kununulia watoto wake nguo, hata bwana yake, na atamlisha na chakula. So hiyo inasaidia sana. Kuna also the self wealth fund. Sijui kwa nini ilikuwa shelved for natural resources. Tukiongelea kuhusu ardhi, tunaongelelea kuhusu natural resources. For example, ikiwa kuna mafuta in Turkana, ikiwa kuna gold in Homa Bay, na ile mali fulani Mungu ametupatia, hiyo si mali ya taifa, hiyo si mali ya politicians, ni mali yetu sisi wote. Inamaanisha nini? Tunaweza kuchangia aje ili jamii hata wao wapate, ili communities hata wao wapate hiyo benefit? Tunaweza kuchangia na hiyo self wealth fund. Kuna hiyo bill na haijapitishwa. Na hiyo bill inasema hiyo pesa itatumiwa kwa njia tatu. Moja ni kusaidia in kulisha, kusaidia kwa afya, kusaidia watu wawe facilitated, kusaidia urithi, urithi which is inclusive kwa wale hawajiwezi. Hiyo pesa iwekwe kwa hizo njia fulani, na tukifanya hivyo inamaanisha kwamba ile urithi tumepatiwa na Mungu kutoka kwa ardhi inaweza kutumiwa na kuuzwa to benefit all of us. Na hiyo inachangia kuwa na mali. Na nikimalizia, kuna ile mpango tulifanya na Husna huko Kajiado, like a pilot program ya jamii wawe wana sort their own disputes za mashamba. Na kwa hiyo mpango tumetumia jamii za Kimasai za utamaduni vile zilikuwa, lakini tumeongezea kwa sababu katiba yetu inasema tufuate values za constitution, hata tukifuata hizo utamaduni zetu, na utamaduni zetu hazikuwa mbaya. Kwa hivyo tumechangia hivi kwa kila sehemu selection ilikuwa inafanywa, jamii wawe wana Wanapata suluhisho za mashamba, tumeinsist kwamba 2/3 lazima wawe wanawake. Wawe, tunajaribu, hatujafika hapo, lakini tunajaribu.
Nikiongezea
Tumesema hata kwa registration, ikiwa 2/3 hawako kwa hiyo committee ya registration by dada yangu hapa, tunakataa. Tunasema lazima wawe 2/3. Tujaribu wawe 2/3 kwa hiyo committee ili mwanamke aweze kuwa na sauti kwa hao makao.
Kwa sababu hata imeashiriwa kwenye katiba.
Yes.
Nikiongezea hapo, nilikuwa nataka kusema kwenye usajili wa ardhi ya jamii. Tuko na kamiti inaitwa CLMC, Community Land Management Committee. Wanakuwa na watu 15. Kati ya hao watu 15 tunahakikisha kuwa wanawake wako humo ndani.
Na wakienda humo ndani watasikizwa, si kuwa tu ndani tu, wasikizwe.
Na sio kuwa ndani tu, kwa sababu hapo ndio sauti yao itasikizwa. Na pia tunawaambia wakati wanachaguana kutengeneza secretariat, wanawake pia lazima wawepo pale na wapewe kiti, hata kama itakuwa ni chair lady, vice chair lady, treasurer, secretary, lazima kukuwe na representation pale. Tunafanya hivi kwa nini? Kwa sababu jinsi tunavyojua wanawake ndio wako shambani most of the time.
Kwa sababu hata ukitembea kule mashambani, idadi kubwa ya wale utakaopata wakilima ni wanawake.
Wakilima ni wanawake. Lakini ukikuta makesi zikitoka, wanaume ndio wanakimbilia kuongelelea kesi wakati hawakuwemo, wakati dispute ilitoka, inakuwa kazi ngumu.
Wakati wa kazi ngumu na wakati mzozo ulipojitokeza.
Wakati mzozo ilitokea, mama ndiye alikuwa kwenye shamba, lakini juu ya itikadi na utamaduni unasikia anaambiwa wacha mimi ndio nitaongea, nitaeleza. Lakini tunaambia wanawake sasa hivi, sisi mnataka mjitokeze, muongee, sauti yenu isikike, ndio na nyinyi muweze kufaidi. Mkinyamaza na mnyamazie utamaduni, juu pia kuna wanawake ambao wanapenda hiyo utamaduni, hawataki kuachana nayo, lakini haitasaidia juu haiwasaidii.
Haiwasaidii, inaendelea kuwaathiri.
Yes.
Asante sana. Semi zako za mwisho, Husna.
Mimi changu cha mwisho nitasema ni kuwa wanawake mko na nafasi kisheria nchini na ulimwenguni, na pia tunataka kuangazia swala la umiliki, lakini umuhimu sana ni ile usalama wa utumiaji wa ile ardhi, tuupe kipaumbele. Tunajua sisi ndio tunabeba jamii na sisi ndio tunaweza kuzalisha zaidi. Tayari takwimu zinatuambia hivyo. So tukipeana nguvu na tukichukua ile haki ambayo tumepewa kisheria, tutaweza timiza hilo. Na pia zaidi ni kuwa iwe ni kauli mbiu kwa kutumia mbinu tofauti tofauti hata za uzalishaji. Tumeongea kuhusu teknolojia na kwenda dijitali. Hata sisi wamama tusibakishwe nyuma, kwa sababu mitandao ipo na mitandao inarahisisha pia kazi zetu za uzalishaji, lakini pia za kuangalia jamii na pia kuhakikisha kuwa ardhi imeweza kusimamiwa kwa njia inayotakiwa.
Asanteni sana. Bila shaka mmekuwa wazungumzaji wazuri sana, Joyce, Husna pamoja na Gertrude. Mumeweza kutuelimisha. Hata mimi kama mwanamke pia kuna mengi ambayo nimeweza kufahamu, mmeniongezea ujuzi zaidi ya ule ambao nilikuwa nao. Bila shaka mtazamaji, mwanamke tujitokeze, tujiamini na tuweze kukua, tujitokeze iwapo ni kutatua mizozo ya mashamba, tujitokeze, tusiwaachie tu wanaume kuwakilisha, na kwamba kwenye umiliki wa ardhi hakikisha kwamba una cheti ambacho kinahitajika na ambacho kimeidhinishwa na serikali, na hicho cheti ni hati miliki na ni muhimu. Na pia kuhakikisha usalama wa ardhi yako, hakikisha kwamba kile cheti kimeandikwa jina lako. Asanteni sana Joyce, Gertrude pamoja na Husna. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Nitakaporejea kwenye sehemu ya nne na ya mwisho, nitakuwa naangazia baadhi ya taarifa kutoka maeneo tofauti. Usiende mbali.